Juhudi za kuzima moto Israeli zinaendelea. Moto huo umeteketeza baadhi ya maeneo ya mji wa tatu kwa ukubwa wa Haifa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameutaja moto huo kama aina mpya ya ugaidi. Serikali na waasi nchini Colombia wametiliana saini makubaliano ya amani. Mkataba huo uliorejelewa unafungua ukurasa mpya wa amani, ingawa rais wa zamani Alvaro Uribe anaukosoa. Unalenga kumaliza mapigano ya tangu mwaka 1964. Bunge la Umoja wa Ulaya limepiga kura ya kuahirisha mazungumzo ya wanachama na Uturuki. Hatua hiyo inafuatia mkwamo wa kisiasa nchini humo baada ya mapinduzi yaliyofeli ya mwezi Julai. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amejibu hatua hiyo kwa kuahidi kufungua mipaka na kuruhusu wahamiaji kuingia Ulaya. Mgomo wa marubani wa shirika la ndege la Lufthansa waingia siku ya tatu. Zaidi ya safari 2500 zimefutwa na kuathiri zaidi ya abiria 300,000. Umoja wa marubani umekataa mazungumzo na kuahidi kuendelea na mgomo hadi Jumamosi. Safari za ndani zimeathirika zaidi ya safari ndefu. Maafisa 15 wa serikali nchini Kenya wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi wa shilingi milioni 43 za Kenya, mali ya taasisi ya NYC. Aliyekuwa katibu mkuu mtendaji Peter Mangiti pia ameshitakiwa.